Wiki iliyopita nilifanya ziara ya kikazi tu ya kujifunza mazingira ya hifadhi hizi mbili, hususan hii mamlaka yetu ya hifadhi ya Ngorongoro pamoja na hifadhi ya TANAPA. Nikaja kuangalia na eneo hili la ambalo limekuwa na mgogoro wa muda mrefu sana la pori tengefu la Loliondo, na nilizungumza na wananchi hapa Loliondo, na ndio kiini cha ziara ya leo. Wakati nazungumza hapa nilitoa maagizo kadhaa, mojawapo likiwa ni kwamba kwa kuwa vyanzo vya maji vipo kwenye maeneo ya vijiji na ni maeneo ambayo hayapo chini ya mamlaka yetu kwa mujibu wa sheria, ni lazima kuwe kuna maelewano ya namna ya kutumia vyanzo hivi vya maji kwa uendelevu, yani sustainably, baina ya wananchi na wahifadhi, kwa sababu japokuwa vyanzo vipo kwenye maeneo ya vijiji, lakini ndivyo tunavyovitegemea kwa ajili ya mito mikubwa ambayo inapita na kunywesha wanyamapori kwenye hifadhi yetu ya Serengeti. Na hapa nazungumzia vyanzo vya Pololeti na Grumeti Rivers ambazo zinaanzia huku kwenye vijiji. Na sambamba na hilo nikasema sasa wataalamu wangu wa hifadhi wakae na wataalamu wa halmashauri pamoja na wananchi wakubaliane namna bora na endelevu na rafiki zaidi kwa mazingira ya kutumia maji ili wapange maeneo ambayo wananchi watanywesha mifugo yao. Lakini la pili nikasema kwamba kulikuwa kuna operation ilikuwa ikiendeshwa hapa kwa ajili ya kuongeza kilomita 5 kutoka kwenye mpaka wa Serengeti na ndani ya eneo la pori tengefu la Loliondo, na nikasema operation ile isitishwe haraka kwa sababu eneo hili lina mgogoro na kumekuwa kuna tuhuma za rushwa kutumika, nguvu za ziada kutumika, vitendo vya ukosefu wa haki za binadamu kutumika. Na nikasema kwa kuwa mimi nimekuja wizarani, sijui operation zinaendeshwa vipi, ni vema pakasitishwa kwanza ili operation iliyokuwa inaendelea ili na mimi nielewe haswa kitu gani kinafanyika, kinafanyika kwa sababu gani, kwa mujibu wa sheria gani, na ni kwa sababu ni eneo ambalo liko nje ya hifadhi ya Serengeti, nikaona kulikuwa hakuna haja ya wao kuendesha ile operation wakati kuna kamati ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ilikuwa imeshafanya uchunguzi wa kina wa eneo husika, mipaka, imechora michoro, imeweka mapendekezo na imeyapeleka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa kulikuwa hakuna haja ya wao kuendesha operation wakati kuna maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo nikasema ile operation iliyokuwa ikiendeshwa ilikuwa inaendeshwa bila kuwa na msingi madhubuti wa kwa nini iendelee kuwepo wakati kuna agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu ambalo tulidhani kwamba tungepaswa sisi sote tulisubiri kwa sababu ni kiongozi wetu mkubwa. Kwa hivyo mimi nikasitisha ile operation, nikasema operation isiendelee, lakini wakati huo huo nikazuia mifugo kuingia kwenye hifadhi ya Serengeti. Na mifugo ambayo ilikuwa imekamatwa nikasema kwamba kwa ile ambayo ilikuwa imekamatwa nje ya hifadhi yetu ya taifa ya Serengeti iachiwe, kwa sababu hata kuikamata tunaikamata kwenye eneo ambalo lina mgogoro na ni kinyume cha taratibu na tungekuwa tumekiuka agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini maelezo yangu yale nikaona yametafsiriwa vibaya na wananchi wa maeneo haya. Kesho yake nikalazimika kurudi kwa ajili ya majumuisho baada ya kuendelea kuzungukia mipaka ya eneo hili, lakini pia kuangalia vyanzo vya maji kwa kutumia ndege, lakini pia kwa kutumia gari. Na mwisho nikasema, wakati wa majumuisho nikasema tuunde kamati ya pamoja ambayo itahusisha sisi wahifadhi, itahusisha mkuu wa wilaya, itahusisha halmashauri, itahusisha wananchi, ili tuweze kuyaweka sawa haya mambo wakati tukisubiri maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na nikasema kwamba agizo langu la kusitisha operation liko pale pale, lakini wananchi wasiingize mifugo kwenye hifadhi ya taifa ya Serengeti, na wananchi wakawa wamekubaliana na mimi, na nikasema ikiingia kule hatua za kisheria zichukuliwe. Lakini baada ya hapo nimeona kumekuwa kuna taarifa nyingi mbalimbali kwa wiki yote hii iliyopita ambazo kimsingi zilikuwa zinapotosha ukweli. Na zilikuwa zinapotosha ukweli kwa sababu mimi nilirudi nikaenda kuangalia video zote za mikutano yangu niliyoifanya katika eneo hili, na sikuona mahala ambapo wanasema mimi nimezuia mifugo, nimeruhusu mifugo ingie ndani ya hifadhi ya Serengeti, kitu ambacho sikukisema na ushahidi upo wazi na video niko nazo. Kwa hiyo nikaamua sasa kuanza Kujifunza zaidi kiini cha mgogoro huu, lakini nikabaini kwamba hapa kuna mambo mengi yanayoendelea. Mojawapo kubwa ni rushwa ya mwekezaji ambaye amewekeza kwenye hili eneo la square mita za kilomita za mraba 1500 ndani ya tarafa hii ya Loliondo, na tuhuma hizi za rushwa zimekuwepo kwa muda mrefu, hazikuwepo hii juzi baada ya mimi kuwa waziri wa maliasili na utalii. Zimekuwepo kwa muda mrefu na kumekuwa kuna syndicate kubwa sana ya wataalam kutoka wizarani, wizara hii inayoongoza mimi, lakini pia watu waliopo halmashauri, lakini pia miongoni mwa wanasiasa, lakini pia NGOs. Kwa hiyo kumekuwa kuna syndicate kubwa sana ya watu ambao wanaishi na kufaidika kwa uwepo wa mgogoro huu wa pori tengefu la Loliondo. Hilo ni la kwanza niloligundua, lakini pia nikagundua kwamba kuna kikundi ndani ya wizara kinafanya hujuma kubwa sana ya kutaka kupotosha nilichokisema, na ni kwa malengo ya kutaka kuonesha kwamba mimi siko, I'm not pro uhifadhi, yani sina maslahi ya uhifadhi zaidi na maslahi ya wananchi zaidi, kitu ambacho ni kinyume na dhamana ambayo mimi nimepewa na Mheshimiwa Rais kwamba ukiwa waziri wa maliasili na utalii, kazi yako namba moja ni kuwa mhifadhi. Kazi yako ya kwanza ni kuhifadhi rasilimali hizi, na ndio kazi ambayo imenileta hapa leo kwamba nije nithibitishe kama kweli mifugo inaingia ama haingii. Kwa hiyo nilichobaini ni kwamba kwa kiasi kikubwa mipaka ya Serengeti ambayo tumeipitia toka asubuhi mpaka jioni hii ipo intact kwa kiasi kikubwa, hakuna mifugo ambayo inaingia. Kuna malalamiko tu ambayo tumeyaona hapa kwamba juzi ama jana wamekamata mifugo ambayo imeingia ndani ya mipaka ile ya hifadhi ya Serengeti, japokuwa sijajiridhisha sana kwa sababu nimefika na nimeona eneo la tukio, sijajiridhisha sana kama taarifa hizo ni za ukweli. Kwa hivyo nimeona kwamba ni mwendelezo tu wa syndicate ile ile ya watu ambao wanatumiwa na mwekezaji huyu kwa maslahi yake binafsi, ili sijui afaidike na nini, kwa sababu tuhuma za rushwa zimekuwepo toka mwaka 92 ameingia katika eneo hili, na mawaziri kadhaa wameng'olewa kwenye kiti hiki nilichokikalia mimi leo, kwa sababu tu ya fitna, majungu na hujuma ambazo zinafanywa dhidi ya mawaziri ambao watataka kusimama kwenye mstari wa kutenda haki na kufuata sheria. Kwa mimi nimesema siwezi kujaribiwa na siwezi kuchezewa, na siko hapa kwa bahati mbaya. Nimewekwa hapa, nimeaminiwa na Mheshimiwa Rais na ninajua uzito wa dhamana niliyopewa, na kwa msingi huo nitasimama imara juu ya dhamana niliyopewa mpaka hapo Mheshimiwa Rais mwenyewe atakapoona vinginevyo. Lakini kwa sasa, kwa sababu mimi ndiye waziri wa maliasili na utalii, nimeamua rasmi kuanzia sasa hivi, kuanzia pale nilipotamka wa kwanza mkurugenzi wa wanyamapori wa Wizara ya Maliasili na Utalii Profesa Alexander Songorwa nimemsimamisha kazi, na nimemsimamisha kazi baada ya kujiridhisha kwamba anahusika kwa kiasi kikubwa katika kuhujumu jitihada mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na mawaziri, lakini pia katika kutengeneza hii syndicate ya watu ambao wamerubuniwa na kuwekwa kwenye mfuko wa huyu mwekezaji ambaye kimsingi tayari nimekwisha zuia asipewe tena leseni ya kuwinda katika eneo hili. Tunasubiri tu mchakato wa kisheria ukamilike, hatopata tena leseni katika eneo hili endapo mimi nitaendelea kuwa waziri kwenye wizara hii. Na kwa msingi huo nimeonelea pia tuhuma hizi za rushwa haziwezi kuachwa hivi hivi, zimekuwepo kwa muda mrefu, ni lazima tufike mahali tuchukue hatua. Kwa hiyo nimemwagiza katibu mkuu ahakikishe swala hili linafikishwa TAKUKURU juu ya tuhuma mbalimbali za rushwa ambazo zinawahusu viongozi mbalimbali waliokalia kwenye hiki kiti nilichokalia mimi, mawaziri walionitangulia, wakurugenzi wa wanyamapori ambao wanatuhumiwa, mtandao wote unajulikana. Na pa kuanzia waanze kwanza kumtafuta ndugu Molel ambaye nina taarifa kwamba yeye ni mkurugenzi wa hii kampuni ya uwindaji ya OBC, na kwa muda mrefu amekuwa akitumika kuwahonga hawa watendaji wa wizara yangu, pia viongozi wa wizara yangu, mawaziri walionitangulia, na hata mimi amejaribu kutaka kunihonga, lakini nimekataa kuonana naye na nimekataa kuwaona wajumbe wake, na nimesikia akijigamba kwamba kama aliweza kumhonga waziri aliyenitangulia dola 200,000, mimi ni mtoto mdogo tu, dola 100,000 itanitosha. Naomba pia apokee salamu kwamba mimi sihongeki, sijaribiwi, sichezewi, Nina msimamo thabiti, mimi ni mzalendo na ninapenda kutenda haki. Lakini pia wao na sindiketi yao yote muwafikishie taarifa kwamba mimi kwa sababu nasimama kwenye mstari wa kutenda haki, kwenye mstari wa kufuata sheria, kwenye mstari wa kutoa uzalendo kwa nchi yangu, sintoangushwa kwa fitna wala kwa majungu. Na wajue kabisa hata siku moja dhuluma haijawahi kuishinda haki. Kwa sababu natenda haki, nitashinda. Sasa wametangaza vita, wananishambulia, wanakaa vikao huko Arusha, wanakubaliana kwamba waniangushe na mimi nianguke kama mawaziri wengine walivyoanguka. Wafikishieni taarifa kwamba mimi sichezewi. Waliwachezea hao wengine, lakini sio mimi. Kwa sababu mimi siongeki, sina kashfa ya rushwa, sijawahi kuchukua rushwa ya mtu, na ninajiamini, ni mtu safi na sionei mtu. Kwa hivyo najua hata siku moja kwa dhuluma wanaotaka kufanya hawatoweza kushinda, wao ndo wataanguka. Na ninaanza leo kwanza, huyu kinara wao mmoja Profesa Songorwa namtoa ofisini, takwenda TAKUKURU, na nina taarifa nyingi tu na hadi namba za account nitazifikisha TAKUKURU ili hatua ziweze kuchukuliwa. Huwezi kuhujumu operation za kauli za kiongozi mkubwa wa serikali katika ngazi ya waziri na ukabaki salama. Hatuwezi kuendesha serikali katika taratibu za namna hiyo. Ndio maana nimeanza na kumchukulia hatua, na nitaendelea, nitaufumua mtandao wao wote. Kadri tunavyoendelea, nitaendelea kutoa mmoja baada ya mwingine. Kila anayehusika na huo mtandao atakwenda, hatabaki salama. Nafahamu wamegawa vitalu kwa njia za ovyo, wamegawa vitalu bila kufuata taratibu za sheria, bila kufuata kanuni. Nimetoka nimesitisha mchakato wa kugawa vitalu, wameanza kunishambulia. Sasa wanafikiri nitaogopa nirudi nyuma. Hapana, mimi sirudi nyuma, spidi ni hii hii. Nimeanza nimesitisha vitalu, nitakwenda sasa na kufuatilia mpaka vile vitalu walivyovigawa Waziri Lazaro Nyalandu kinyume cha taratibu, mkurugenzi alikuwa nani, naye tutamchukulia hatua za kisheria. Mpaka wanyama waliokuwa wanawauza nje ya nchi hai bila kufuata taratibu za kisheria, tutachukua hatua. Tutachukua faili moja baada ya jingine mpaka tutakapotulia sasa tuanze kufanya kazi tuliyopewa na Mheshimiwa Rais. Siwezi kuendelea kufanya kazi bila kusafisha kwanza hii nyumba. Nyumba hii ni chafu, inajulikana hivyo, na kila waziri aliyekaa hapa alipata shida kwa sababu ya watu ambao wanasema wao ni vigogo kwenye wizara hii, kwamba waziri akija ataondoka, atawaacha. Sasa mimi nimesema nitaondoa mmoja mmoja, mmoja baada ya mwingine, nitamuondoa na nitawafikisha kwenye macho ya sheria. Sintomuonea mtu, tafuata sheria, tafuata utaratibu wa haki, na kila mmoja atapata haki yake. Natumia utaratibu wa kuwahonga rangers hawa wanakaa huku porini, vijana wa watu, badala wafanye kazi waliotumwa wananchi kuja kufanya huku, wanawahonga, wanafanya kazi ambazo sio kwa mujibu wa sheria. Siwezi kuruhusu hicho chini ya uongozi wangu. Ranger watalinda mipaka, mipaka halali kwa mujibu wa sheria ambazo tumewekewa, lakini sio kwa kufuata maelekezo ya watu ambao wana maslahi yao binafsi, wala sio maslahi ya nchi. Hapana, katika uongozi wangu hilo halitotokea. Kwa hivyo huyu tunakwenda naye kwanza, na nataka kupata ushauri wa wanasheria kwa kuhujumu na kwa taarifa nilizonazo. Anawasiliana na vyombo vya habari, anahatarisha maisha yangu kwa kueleza kila sehemu. Mimi nimefanya ziara ya kushtukiza, sikumwambia mtu yeyote yule. Hata hawa wakurugenzi wa TANAPA wameambiwa leo, sikumwambia mtu yeyote yule. Lakini kila nilipofika amepata taarifa. Nitafuatilia kuhakikisha najua amezipataje hizo taarifa huyo mtu ambaye alikuwa anaziweka kwenye mitandao na ni nani. Tayari na namba zao za simu, mtandao mzima ninao, na nimeanza na huyu Profesa Alexander Songorwa ajue kabisa kwa nini nasema amehujumu harakati za serikali. Ni kwa sababu nimepata mawasiliano yake ya kiintelijensia, yeye ndo ametoa taarifa za kila mahali nilipokuwa nikifika, na sijui ni kwa maslahi gani. Kwa sababu unapofanya hivyo maana yake unataka kuhatarisha maisha. Hii wizara tunapambana na majangili, tunapambana na watu wa kila aina. Sasa unapoelezea siri za kiongozi ambaye anasafiri undercover, maana yake unataka kuhatarisha maisha yake. Ndio maana nimeamua kumchukulia hatua mara moja. Na nimesema hili gate kwa sababu askari wanatuhumiwa. Hili gate la Cranes kwa sababu wanatuhumiwa kwamba wanauza ng'ombe kinyume cha taratibu, lakini pia wanavamia maeneo ya wananchi, wanaswaga ng'ombe kutoka nje ya mipaka kuwaingiza ndani ya mipaka.
Hao askari wote, kwa sababu sijalithibitisha hilo, siwezi kuwahukumu kwa lolote, lakini kwa kuanzia waondoke hapa kwenye geti hili, lete askari wengine hapa, waanze upya, tuanze upya. Hawa mwapetafutie vituo vingine waendelee na kazi.